Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, jana ilikuwa ni siku fulani hivi ambayo ni amazing kweli kweli, kwa sababu ilikuwa ni siku ya wakina baba wote duniani. So kama wewe si baba, basi kwenye hili halikuhusu kabisa.
No.
Na tumeona mastaa wengi wameposti wapenzi wao, wazazi wenzao, wazazi wao pia. Unaona kama vile Zari kaposti baba yake, amemposti mzazi mwenzake ambaye ni Diamond na kuambatanisha na caption ambazo ni tamu nzuri kwenda kwao. Vile vile tumemwona mwanadada Hamisa Mobetto kamposti Majizo, kamposti Diamond na kuambatanisha na caption tamu nzuri kwenda kwao.
Kweli.
Vile vile tumemwona Elizabeth Michael Lulu amemposti naye Majizo na kuandika caption ambayo ni kali. Unaona eh? Sasa hii mambo au haya mambo ya kusherehekea siku ya wakina baba duniani yameenda mbali zaidi, na sasa hivi tunataka tukupeleke huko Nigeria.
Kweli.
Wameweza kutoa mababa wanne ambao kutoka hapa Afrika ambao ni mastaa, mababa wanne ambao ni mastaa ambao jarida ambalo linaitwa Zen Magazine Africa kutoka huko nchini Nigeria linawatambua.
Star. Ambao ni mastaa. Yeah, kweli.
Unajua kuna mababa wengi, na ukiongelea Nigeria ni moja kati ya nchi ambazo zina majarida wengi, zina majarida mengi, zina wasanii wengi vile vile, unaona.
Sana sana. Kina wasanii wengi wengi.
So limeweza kuchukua wasanii hapo kutoka hapa Afrika na kuwataja kwamba hao ndo ambao wanapaswa kutakiwa siku heri ya siku ya wakina baba duniani.
Yaani hapa imejumuisha kuna, kwa sababu kama Drogba ni mchezaji, alikuwa ni mchezaji wa mpira, ni star, yani imechukua baadhi ya mastaa wa Afrika.
So,
Didier ni nadhani watu washabiki wa mpira wanamfahamu Didier Drogba, ni mtu mkubwa sana kwa Afrika, ni kama icon. Yaani kwa wachezaji wa mpira bila kumwongelea nani Didier Drogba, manake kujiongelea wachezaji wa Afrika, manake ni mtu ambaye amefanya vizuri sana Ulaya, yaani anajulikana sana kwa wachezaji wa mpira.
Nadhani hata tu kwa ambaye si mchezaji wa mpira hakuna mtu ambaye hamjui Drogba.
Yeah, kweli.
Drogba mtu fulani hivi ambaye ana hasira sana Ana hasira sana.
Ya, alafu jamaa ni mshikaji wake bana Diamond bana. Unajua hata kwenye ile ngoma ile ya Fally Ipupa mwishoni anamtaja Didier Drogba na Eto'o, Samuel Eto'o, Didier Drogba. Ni mtu maarufu sana.
Kwa manake wanafahamiana. Hata kama licha ya kufahamiana huenda ni mshikaji wake katika swala zima la boli.
Wanajuana sana. Ya, sababu hata Diamond ashawahi kusema walimshauri, alishauriwa na Samuel Eto'o na Didier Drogba kwamba aanzishe academy ya mpira.
Okay.
Hawa ndio watu ambao walimshauri. Kwa hiyo Diamond hawa washikaji yupo nao karibu sana.
Okay.
Na juzi kwa ni happy birthday ya mtoto wa Sallam SK, Didier Drogba pia aliweza kumposti mtoto wa Sallam SK, maana yake ni watu ambao wanajuana sana.
Ni mwanafamilia kumbe wa WCB.
Huyu jamaa anatoka Ivory Coast, ni Mwafrika mwenzetu.
Mwafrika mwenzetu kabisa.
Ya, hasa hawa bana, hii Zen Magazine Africa limeweza kuwatakia siku
Wababa wanne. Yaani hebu ashumu jamani, Afrika kuna watu wengi sana mastaa.
ya mastaa wengi sana.
Lakini sasa Zen Magazine kutoka huko Nigeria limeweza kuwaona wababa wanne tu na likaandika by the way limeposti ujumbe ambao unasema kwamba Happy Father's Day to this four father in Africa.
Ya. Ya.
Unajua zile. So limeweza kusema kwamba heri ya siku ya wakina baba kwa hawa baba wanne hapa Afrika.
Okay. Nne.
Likamtaja pale wa kwanza ni Didier Drogba kama ambavyo tumekwisha kukusanua. Wa pili ni AY Comedian, au sio?
Ya. Comedian huyo, ya.
Ya, huyu ni comedian ambaye anapatikana nadhani Nigeria, AY.
Ana Nigeria.
Lakini vile vile watatu ambaye katajwa ni Badman.
Badman.
Badman Teddy A.
Tede.
Unaona, so huyu pia ameweza kutajwa kwamba ni baba ambaye anapaswa kutakiwa heri ya wakina baba duniani.
Heli duniani.
Na mwisho unajua ni nani? Hatuna haja ya kumtaja sana. Nadhani huyu mwamba kila jarida anatokeaga.
Ya.
Yaani yeye kila kitu lazima atokee.
Lazima awepo, yani kama yanakwambia ni Diamond Platnumz, na ambayo pia na yeye hii Zen Magazine Africa imeweza kumtakia ni kama maji, usipomwoga utakuja.
Mondi bin Laden. Unaambiwa bwana huyu jamani kama maji sasa hivi. Na ndo jina lake pia.
Anajiita sanitizer sasa hivi.
Sasa,
Ni hatari sana. Maji jina lake.
niliona jana Esma Platnumz alitaja majina mengi sana.
Alimtajia majina mengi sana kama 10 hivi.
Anaitwa Diamond Platnumz, Dangote, Chibu, Simba, Sanitizer, Maji, kuna UN,
Maji, UNR.
UNL ikiwa na kirefu cha kwamba UNL manake United National of Love.
Yeah, majina mengi sana. United Nation of Love. Yeah.
Yaani manake yeye ameunganisha mataifa katika swala zima la mapenzi.
Yeah, kweli.
Ameunganisha Kenya, Uganda, Tanzania, Kenya, Uganda, Tanzania, anafukuzia Rwanda na Burundi.
Tanzania Rwanda na Burundi. Hata Rwanda shaikuwa lakini hajazaa.
Yule Shadibu.
Shadibu,
Yeah. So akishatoka kule anaenda sasa
nje ya Afrika.
Nje ya East Africa, na akitoka hapa anaenda nje ya Afrika kabisa. So kuja mpaka huyu jamaa aondoke hapa duniani, atakuwa nadhani kule Marekani tayari kuna watoto wetu kule.
Yeah, kweli.
Ni kitu kama hicho, au sio? So ukiangalia sasa, nimejaribu kupita kwenye comment hapa bwana, watu hawataki hawaachi kumtaja Diamond, hawaachi kumtaja Harmonize.
Harmonize kwamba
Harmonize sijui ni kwa nini. Huyu hapa anasema kwamba njoo uone tofauti ya local and international. Unatumia nguvu nyingi kuaminisha watu. Ona sasa Africa, anasema ona sasa Africa Magazine for Fathers Only. Yaani kwamba jarida la Afrika limeweza kutaja mababa wanne tu. Na msanii wenu hayupo. So anasema usitumie nguvu sana kuaminisha watu kwamba wewe ni bora, wakati majarida mbalimbali hapa Afrika yanataja mababa wanne tu. Sasa lakini sasa kitu ambacho mimi kinanishangaza ni kwamba nini huyu Harmonize hajazaa.
Harmonize hana mtoto. Labda alikuwa anamuongelea Alikiba sababu Alikiba ndo ana watoto. Ana watoto kama wangapi hivi? Ana watoto kadhaa Alikiba. Sasa Harmonize hapa hii siku kwa imuhusu yeye maana hana mtoto. Labda kina Rayvanny kidogo tunaweza kusema hawajatajwa, unaona? Na hivi vipi kuhusu Nigeria? Davido hana mtoto?
Davido? Sijajua.
Davido, Wizkid, Burna Boy, wanani wale, yani wasanii wale wakubwa wana watoto wale itakuwa. Wale wana watoto.
Kwa sababu hawajatajwa.
Hawajatajwa. Na hapa
Na jarida hili linatoka Nigeria.
Ya, wanatoka Nigeria na maana nyumbani kwao.
So ukianza kuona kwamba Mondi bwana anaanza kutajwa katika majarida mbalimbali, kutakiwa hata vitu vidogo vidogo kama hivi, unaona kabisa kwamba tayari huyu jamaa ni star na kila siku majarida mbalimbali anatamani kumzungumzia. Unajua zile?
Of course, yani wanasema kwenye taarifa ambazo wanaweza wakawa nazo watu, yani watu wenye machannel wenye manini, yani bila taarifa ya Diamond kuwepo, na sisi wenyewe sometimes kama vile hawabustiwi kwa namna moja. Ndio maana hata wameweza kumweka Diamond kama kwa sababu naye ana watoto, wamemweka wakaweka na wengine kina Didier Drogba. Yeah, yani
kwa kumbe hii issue ya Mondi kuwa na hawa watoto manake ni worldwide inajua.
Yeah, sometimes unajua kuwa na mtoto ni sifa. Sasa unajua unakuwa mtu mzima alafu una mtoto. Inakuwa sio ushikaji. Bora unajua,
kwani wasanii wote ambao wana watoto lazima watambulishe?
Unajua mara wengi kwanza wasanii wengi wana watoto bana. Unajua ukisha yani unajua yani ukisema kwamba ukifikia point fulani ya umri fulani itabidi uwe na mtoto. Yani lazima, yani hiyo yani labda tu Mungu asipange, lakini kuna point fulani ukishafikia hata mzazi anaweza kwambia mbona wewe vipi, mbona unakaa tu nyumbani haonekani hata makeke yote. Kwa hiyo yani kuna umri fulani ukishafikia lazima uwe na mtoto.
Sawa, yani ile sasa kutambulika kwamba yani uwe na mtoto alafu world, yani kama wewe ni star, uwe na mtoto alafu dunia nzima ielewe.
Yeah. So unajua hata kina watoto kina Chris Brown yule mtoto si Karrueche.
Kwa waga ni lazima au waga ni automatic tu issue unakuta.
Yani itakuwa wajue tu kwamba wewe una mtoto, jamaa na mtoto. Sasa utakaje bila mtoto? Yani dunia si unakuwa na mtoto afu kisirisiri alafu ni star. Yani kama mtoto wako yani unaenda kumuona wewe peke yako tu, unafika unajifungia ndani unamuona mtoto wangu hapa afu unaondoka. Lazima dunia nzima ijue kwamba huyu mtoto wa Diamond, kama Tiffah anajulikana, nadhani Asifa anajulikana yani karibia kwa watu wote. Kwamba huyu mtoto wa Diamond, hata kwa baadhi ya mastaa. Tiffah anaweza kupostiwa picha na mtu yeyote akasema huyu mtoto wa Diamond, wakamfahamu. Sasa hata kina Nillan hao, akina nani hao, akina Nasibu JR, japokuwa bado ni mdogo sana yule. Hata akipostiwa watu wanaweza kusema mtoto anataka kufanana na fulani kwa sababu yule bado ni mdogo sana. Lakini Tiffah ameshakuwa, hata akipostiwa na Rick Ross, watu watajua kwamba hapa ni mtoto wa Diamond, umeona? Kwa lazima ukiwa star kidogo uwe na maisha fulani ambayo yanajulikana kwamba huyu ana familia, ana watoto.
Maisha ya utu uzima.
Ya, ndio maana hata hii gazeti hili, hii jarida imeweza kumwandika Diamond na kumtakia kwamba Happy Father's Day, kwa sababu na yeye ni miongoni mwa mababa ambao wana watoto, tena sio mmoja, wanne.
Na wanajulikana.
Wanajulikana. Kwamba amezaa na Tanasha anajulikana, amezaa na Zari amejulikana. Alafu kizuri zaidi amezaa na mastaa. Wote ni mastaa. Yaani mke wake
Sema tu Tanasha ndo alikuwa sio style, amekuja
ameshakuwa star kwa sababu ukiangalia mtoto mke wake wa kwanza, mtoto wake ambaye alizaa naye wa kwanza, followers na followers like milioni 7. Wa pili na followers milioni 6. Nani huyu ambao ni Hamisa Mobetto. Wa tatu ndo Tanasha ambaye ana followers kama milioni 2.
Milioni 2.
Kwa hiyo ni mastaa. Yaani mtu kwa na followers milioni 2 kuendelea ni mtu ambaye ni mkubwa sana, anafuatwa na watu wengi sana duniani na sehemu nyingine tofauti tofauti.
Kweli.
Yeah.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.